Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Mama Zuu. Tunafahamu moja kati ya kitu ambacho nimetoka kukusogezea sasa hivi ni Mama Zuu bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti ujumbe ambao kiukweli umeweza kuchanganya watu wengi sana. Jamani, Mama Zuu ni mwanamke ambaye amezaa na Konde Boy. Ni mwanamke ambaye amezaa na HARMONIZE, bwana mtoto wake ambaye anaitwa Zuleka. So mwanadada huyu bwana, baada ya kuona HARMONIZE kaweza kurudiana na KAJALA Masanja, so ameweza kuandika ujumbe ambao kila mmoja anasema ni wivu, au inaonekana labda moyo wake umeumia, au inaonekana kwamba labda HARMONIZE hajawahi kumfanyia kitu kikubwa. Mama Zuu licha ya kumpatia mtoto HARMONIZE, lakini HARMONIZE amekuwa akiwajali wanawake wengine. Yeye amekuwa ni mwanamke ambaye hapati kitu chochote cha thamani kutoka kwa HARMONIZE, tofauti na matumizi tu ya hapa na pale. Kwa hiyo watu wanadai kwamba pia kwamba Mama Zuu ameona wivu labda KAJALA Masanja kuchukuliwa gari mbili aina ya Range Rover kati yeye hana hata IST, hana hata mkokoteni, watu wanasema. Kwa hiyo ni watu wametafasiri kwamba ni wivu tu wa hapa na pale ambao mwanadada huyu labda ameweza kuona. Kwa hiyo kupitia akaunti yake Instagram kwenye story ameweza kuandika tu kwamba mjinga mpe cheo, alafu akatulia pale pale, kitu ambacho watu wengi wanasema amewachamba HARMONIZE pamoja na KAJALA. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba kumekucha kwa Mama Zuu Konde. Anasema kwamba huyu Mama Zuu kama hamjamgundua, KAJALA huwa anamuumiza kichwa sana. Anasema huyu Mama Zuu kama hamjamgundua, KAJALA huwa anamuumiza kichwa sana. Wakati Konde Boy yupo na Brianna alikuwa kimya kama hayupo, ila kasikia karudi kwa KAJALA tu kashaanza mafumbo. Anasema hapo bado mtoto aende kwa babake alafu amuone na KAJALA, ataanza kuchamba, wanamzungusha mtoto anaumwa mafua ya ndege. Na tania tu jamani, na dawa hawajamchukulia. Mara mtoto anatakiwa aende na dada yake popote atakapoenda, ila wanawake tuna tabu sana. Ila wanawake tuna tabu sana. Mange Kimambi anaendelea kusema kwamba HARMONIZE kaka, jiandae kabisa kisaikolojia sasa hivi kupewa masharti ya mtoto, na ile list ya vitu vya mtoto itapanda mara mbili, na vile umeposti umemnunulia KAJALA gari mbili, huku Mama Zuu hujamnunulia hata IST used, lazima amaindi. Unaona bwana, so huo ni ujumbe wa mwanadada Mange Kimambi kwenda kwa HARMONIZE. Anamwambia HARMONIZE bwana, inabidi ajiandae kisaikolojia kwa sababu mdada huyu wage inaonekana kupandisha morali pale tu akimwona KAJALA Masanja yupo na HARMONIZE, lakini HARMONIZE akiwa na wanawake wengine kina Sara, kina Brianna, kina Nicole Jobeli na wengine wengine, mdada huyu bwana waga yupo kimya, au sio? Tatizo linakuja pale tu ambapo mdada huyu anamuona HARMONIZE karudiana na KAJALA. Kwa hiyo maana yake KAJALA amechukuliwa kama ni adui mkubwa wa huyu mwanamke. KAJALA amechukuliwa kama ni mwanamke ambaye anamuumiza sana kichwa Mama Zuu. Huyu akaja akasema kwamba kumekucha na makucha yake jamani, kwa sababu kwamba mtoto sio wa Konde, mimi nina uhakika 100%. Jamani, kama ambavyo alisema Sallam SK kwamba HARMONIZE bwana amemkodi yule mtoto tu ili aonekane na yeye ana mtoto, lakini mtoto sio wake. Mtu akasema hapana jamani. Hapana jamani. Kweli kabisa, wanawake walivyo wengi hivi, mtu mpaka uje ukakodi mtoto unakuwa na tatizo la uzazi au inakuwaje? Lakini Sallam SK alisema yule mtoto sio wa HARMONIZE, HARMONIZE ka mkodi tu. Na watu pia waliweza kujiuliza maswali mengi sana kwamba HARMONIZE amekaa na Sara kwa takriban miaka kadhaa, lakini hakuweza kubahatika kumpatia mimba. Na HARMONIZE alishagawahi tu kutangaza kwamba Sara na mimba yangu, Sara sijui na nini nini, lakini mwisho wa siku hiyo mimba hata haikuonekana imepotelea wapi. Kwa hiyo Huenda anadanganya sometimes ili watu waweze kuona okay, HARMONIZE kuna kitu fulani kinaendelea katika maisha yake, lakini kumbe inakuwa sio kweli. So, tunakumbuka kipindi kile kwenye show yake kule Dodoma, aliweza kutangazia umma kabisa kwamba bwana Sara ana mtoto wake amembeba tumboni na soon anatarajia kujifungua na nini. Lakini mwisho wa siku bwana HARMONIZE akaja akaposti mara mapacha kwenye akaunti yake Instagram, watu wakasema he, inawezekana HARMONIZE basi mwanamke wake kashajifungua. Watu wakaanza kumpa hongera sana HARMONIZE. Na akaonekana pia yuko jikoni anapika, akasema anampikia Sara kwa sababu ametoka kujifungua, lakini kumbe yote zilikuwa ni kikikiki tu za hapa na pale. Ukifuatilia maisha ya HARMONIZE unaweza ukajikuta tu unacheka mwenyewe kwa sababu kila kitu ambacho anakuwa anakifanya basi kinakuwa uhakika wake ni mdogo sana. Sasa kwamba HARMONIZE anadharau sana kwa huyu dada wakati ni mzuri na kamzalia mtoto mzuri tu. Kwa sababu kwamba tatizo atakimbilia kubadili jina la Zuu. Kwa sababu kwamba Big G kama Faiza. Kwa sababu kwamba kafufuka tena jamani huyu. Kwa sababu kwamba mwaka huu tutajionea mengi sana. Mwaka huu tutajionea mengi sana. Ndio kwanza tupo katikati ya mwaka. Kwa sababu kwamba shukuru hata anahudumiwa mtoto. Tena ningekuwa mimi ningekaa kimya kama siwaoni vile. So hapa anasema ni mwanamke pia anadai kwamba Mama Zuu inabidi tu ashukuru kwamba mtoto wake anahudumiwa na kupata pesa nini safi. Unaona, lakini kuna wanaume wengine ambao unakuta hahudumii hata mtoto. So anadai tu ni bora tu angekaa akaangalia tu movie inavyoenda, yeye yuko zake kimya. Kwa sababu kwamba yani baada uwe busy kulea mtoto wako, yeye yuko busy na mtu ambaye wameshaachana naye. Inasikitisha sana jamani. Inasikitisha sana jamani. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Ciao.